Na ameandika thread refu akasema, "Dear fellow Kenyan musicians, swipe fast." Akasema nimeona tu ni post usiku, akashare pale ngoma za bongo ambazo zimetawala chart. Ukiangalia YouTube sana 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 kwenye hii post ambayo Bahati aliweka trending na number 1 ilikuwa ngoma ya Jux from Tanzania na Diamond Enjoy, Alikiba, Mario Sumu, TZ, Diamond na Chili Shu, hiyo bado ni TZ. Alafu tano ilikuwa Diamond na Chike My Baby, bado ni Tanzania. Lakini Bahati akaendelea kuongea, akashare kabisa bana top 10 ya Boomplay ilikuwa sawa ya Jay Melody number 1, number 2 Mahaba, number 3 Poo ya Jay Melody na Bill Nass, number 4 nitasema amepotea. Basically kwenye top 10 kabisa bana ya Boomplay June zilikuwa ngoma za Tanzania zote. Only exception moja tu ilikuwa record number 7 ambayo ilikuwa Kasikia Vibaya huko kwenyu ya Furthermore na Kofi ya Kiss Daniel ambayo hiyo namba 7 na 8. Lakini spots 8 ambazo zilikuwa pale, 8 out of 10 zilimilikiwa na wasanii wa TZ. Akaendelea kushare zile records ambazo ziko popular kabisa bana kwenye digital stores mbalimbali 254, zote ni za bongo. Sasa swali ni kwa nini sana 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 ngoma za bongo zinafanya vizuri from Kenya hapa? Uswazi Boy naye aliongea akasema Bahati uko sawa, but isiwe wanafanya collab na wale wale tu wasanii wanajulikana. Mkitaka Kenya tusonge, msikize hao wasanii chipukizi. So angle ya Uswazi Boy from Nax Vegas kwenye post ya Bahati ni kwamba inabidi upcoming artists, underground artists wapewe nafasi ya kusababisha wadu vitu na kuwe na new guys wako pale juu. Unacheki kitu ambacho bongo saizi ukicheki hii list hapa kuna Jay Melody, kuna Lody Music, kuna wasanii wapi ambao tunawacheki wana rule kabisa bana hizi ma airwaves. Kuna Tommy Flavour, kuna Mario, lakini Kenya hatuoni ile new generation wakipewa nafasi kabisa bana kwenye mainstream. Hatuoni ile new generation wakipigwa backup kubwa sana. Kuna generations. Kulikuwa na Lady Jaydee back in the days TZ, si ndio mnakumbuka? JD siku hizi anaimba lakini sio kiivo. Akakuja Vanessa Mdee, hiyo ni another generation. Vanessa Mdee akaimba akasababisha kadu vitu vyake. Saizi ametake a break. Yuko kwenye scene zenyu saizi Zuchu, ambaye hatukuwa na yeye wakati Vanessa alikuwa. Yeye ana take over sasa, anadu vitu vyake. Zuchu akitulia utamsikia msichana mwingine. Nandy saizi yuko. Akimaliza utamsikia nani Yami ndio sasa ameshikilia. Kuna generation unaweza ukahesabu, kulikuwa na era ya JD, era ya Vanessa Mdee, era ya Nandy, era ya Zuchu, alafu maybe Yami anatokea ama msanii mwingine atatokea. Ni kitu ambacho tumelack sana kabisa bana from the 254, sababu hatuwapati nafasi wasanii ambao wako underground. Hatuwapigi support ya kutosha, hatuwapi collaborations, hatuwapi nafasi ya kuingia kwenye deals na record label ambazo tuko nazo ambazo ni chache. Bahati anamiliki label EMB, yeye alifunga lebo yake, unacheki. So yeye sio mtu wa kucomplain kwa nini ngoma za Kenya ziko kwenye trending. Alifunga lebo ambayo ilikuwa inawapa nafasi wasanii ndo watokee. Assign wasanii wawili watatu waushike mkono tuone kweli huyu jamaa kiukweli anataka kutengeneza generational artist. Huyu uko hapa, alafu huyu pia era yake inakuja hivyo hivyo bila lebo ambazo zimesimama vizuri. Talking about Kaka Empire. Kaka Empire ni ya King Kaka, si ndio? Yeye ametoa ngoma yake just the other day. Lakini alikuwa na Bridget Blue. I don't know why Bridget alitoka kwenye lebo ya Rabbit actually. I don't know, mpaka leo hakuna mtu ambaye anajua. Kama kuna lebo ambazo zinasimama, ambazo zinawekeza kabisa bana kwa wasanii, basi wasanii ambao hawawezi fanya video nzuri, wasanii ambao hawawezi manage budget ya kufanya promo, ngoma zizidi kuenda kwenye maradio na ma TV, basi wanasimamiwa na watu fulani. Khaligraph Jones ako na lebo yake, amejisign yeye mwenyewe. Bahati kuna lebo amejisign yeye mwenyewe. Ndio situation ambayo tuko nayo from the 254. Wasanii wakubwa ambao wanafaa kuwa maybe na malebo, maybe wana support tu. Support wanajisimamia wao. So hakutakuwa na generational. Inaishia. Last week Tefera alisema kitu kuhusu Red Sun hapa studio kwamba talent ya Red Sun na network yake yote iliishia kwake. You know what I'm saying? Hakuna msanii ambaye amekuja chini ya Red Sun ambaye tunasema basi huyu Red Sun ndo amemleta. Na ukiangalia TZ unaona vizuri saizi wana bang sana na ngoma za Chino Kid. Chino Kid ametoka under Mario. Mario ndo amesimama na yeye, amempigania, anamsupport, yani mpaka saizi jamaa anasimama yeye kama yeye. Tulimjua Mario kama mtu wa mapiano sana, lakini saizi Chino Kid ndo the king of amapiano EA, sababu ameshikiliwa mkono. Kuna generational, huyu ana support huyu, huyu ana support huyu. So wasanii ambao wako mainstream wao ndo the last people ambao wanafaa kucomplain. Shout out to Willy Paul, Willy Paul sababu alimleta Miss P. Tunaona kiukweli okay. Tuko na msanii ambaye amekuja chini ya huyu jamaa. You know what I'm saying? Pose akiacha kuimba leo ama take a break, Miss P anaweza endelea. Shout out kabisa bana kwake. So tunataka kuona wale ambao wanajiweza, wasanii ambao wanajiweza waanze kusupport underground kabisa bana, ndo tuwe na generational artist, watu ambao wanashikilia. Eric Omondi naye aliongea akasema umeanza kuamka sasa. But mapi umeona kabisa hiyo difference ambayo iko. I hope wasanii wamekusikia. Let's take back our rightful positions as the leaders of the region. Na ni kweli, by the way, kuna time Kenya ndio ilikuwa ina lead kimuziki. Hata kina Diamond walikuwa wanakuja kushoot video huko na Ogopa. Ile ngoma yake ya video zake za kitambo za kwanza kwanza, Ogopa ndo alikuwa anafanya. Ngoma zake zote alikuwa anafanyaga kali forever. Ilikuwa hivyo, si ndo tunakuwa tunaongoza, lakini tukaachilia hapo hapo katikati. Diana Marua naye anaongea, anasema new music coming soon. Taking over. No, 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 check. Noma, noma kweli. So hii story, wasanii ambao wanajiweza, Bahati asiongee na alifunga lebo. Ndo comment ambayo iko hapa. Jamaa anasema Bahati asiongee na alifunga lebo. Kwa hiyo hiyo ni point ya maana sana. Asingefunga lebo, maybe tungekuwa na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri. Na anapeana example hapo na Peter Blessing ambaye alikuwa chini ya Bahati, lakini stories zikatokea nyingi tu, alafu jamaa siku hizi hata sijui yuko wapi. Na ako na talent kubwa kiukweli. You know what I'm saying? So kama uko in a position kusaidia msanii mwingine atokee underground sana sana, hapo ndo tutaleta new crop ya wasanii ambao wanashikilia mantle na wao wakimaliza wengine wakuje hivyo, unaona, tuone differences, generational talents ambazo ziko hapo. You know what I'm saying? Ndo area code ya kwanza. So kucomplain sana tuache, tujue kabisa kwamba tuko na kazi ya kufanya. Ukiingia kabisa bana TZ saizi ngoma za Kenya ambazo wanasikiliza ni chache sana. Unaweza hesabu. Mejja anasikika sana TZ by the way, sababu ya sound yake na kila kitu ambacho anadu, ame maintain ile sound yake, you know what I'm saying? Lakini pia Arrow Bwoy anasikilizwa sana sababu TZ saizi wameanza kujifungua kidogo, wakubali kabisa bana vibes za kidancehall na vitu kama hivyo. Nadia anasikizwa pia, lakini as compared to venye wasanii wa Bongo wanasikika huku is pretty much difficult. Unaweza ukaingia kwenye Boomplay TZ saizi hakuna ngoma ya Kenya ambayo iko pale kwenye top 10. Lakini ukiingia kwenye Boomplay ya Kenya utakuta ngoma za Bongo kama 9 ziko kwenye top 10. Na kwenye hii list ambayo Bahati ameshare hapa, Kasikie Vibaya huko kwenye Furthermore iko kwenye hiyo list, you know what I'm saying? Na hiyo ni gengeton fulani hivi. So ni muhimu pia tubaki na jambo letu, tutetee kabisa bana sound zetu, sound za mtaa, si ndio? Ndio area code ya kwanza, tutengeneze mangoma kali, tu maintain kabisa bana sound yetu, tu support new generation, ma producers ambao mnaweza fanya collaboration na wasanii wengine. Shout out to Mavon the Beat by the way. I saw Kenya na do saizi pale kwenye studio yake. I've been looking at his Instagram this week. Anatengeneza mabeat na nini, na he's actually having Ariston ambao ana spread kabisa bana culture music mtaani, ku bring up new faces kwenye game. Hiyo ndo kitu ambacho tunakosa bana kama plus 254, sababu 10 years ago mpaka saizi Bahati, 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 Willy Paul, Willy Paul, Willy Paul, Guardian Angel, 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 King Kaka, Khaligraph Jones. Hakuna mtu mwingine ambaye amekuja hapo ambaye tunasema basi huyu hapo hakuwa kwenye hii scene 2 years ago ama 3 years ago ama 5 years ago, lakini yuko hapa saizi mainstream. Na, nobody, ni wale wale tu, wale wale. At the end of the day, hao jamaa wakichoka ama wakianza ku take breaks kwenye music, hiyo inaishia na wao. Hakuna mtu ambaye alikuja under them. That's what I'm saying, to support kama tuko na uwezo. Lakini pia sio lazima ukuwe millionaire ndio uweze kusupport msanii mwingine. Maybe kumconnect na producer, kumconnect na director, kufanya small small details hapa ndo zinafanya ngoma ziende, wasanii watokee, wapambane, wapate nafasi yao na muziki wa Kenya urudi place ambayo ilikuwa, you know what I'm saying? I wanna know, I wanna see situations za wasanii wa Bongo kuja kufanya video huku na director wa huku, you know what I'm saying, kuja kufanya audio huku na producers wa huku, kuja kwenye locations za huku. Nataka kuona pia wasanii from the 254 tunaenda show TZ, na the only way tunaenda show TZ kupenetrate, kuuza sound yetu ni ngoma zetu zikipata airplay kwenye media za Bongo, you know what I'm saying? Na one way ya kudo hiyo sio to maintain sound yetu, to network, tuingie kwenye partnerships na ma PR companies ambao wanajuana na wale wasukume ngoma kabisa bana kwenye soko la Tanzania, sababu haifanyiki tu sababu hiyo. Jux kuna partnership na Anyiko PR hapa. Anyiko PR yeye ana deal na distribution ya mziki. Yeye akipewa deal na Jux distribute ngoma kwa maredio zote za Kenya, atafanya kazi yake na ngoma zitaenda. So kwenye angle ya promotion pia kuna pesa ambayo inatoka sana. 360 promo ambazo zina happen up. Ni angle, ni issue ndogo ndogo ambazo hatuangalii kama wasanii, you know what I'm saying? So kama kuna mtu ambaye anaweza saidia, sio unajua kusainiwa wasanii underground tunasema sina label, sina label, whatever, inaeleweka sana. Lakini label sio tu kusainiwa 360. Pengine ule jamaa anakusimamia tu video zako ama audio zako, kuna ule mtu mwingine ambaye ulipatana naye ambaye yeye anaweza kusaidia kabisa bana kwenye angle za distribution, you know what I'm saying? So sio lazima usign 360. Ikitokea nafasi na uone kama ina make sense, maybe unajua jamaa, sasa wewe nataka unisaidie hapo kwa kupush ngoma, nataka u producer wewe ndio producer wangu. Hivyo details ndogo ndogo ambazo zinasaidia music iendelee kusonga mbele. So issue ya kwanza ni distribution, to distribute sana Bongo, to penetrate ile soko in a very big way. Issue ya pili ni lazima collabs zifanyike. Shout out to KRG. Kuna ngoma na Darasa this week, ngoma kali sana, utaisikiliza kwenye bonus track ya Vibe Yetu Top 20 hopefully. That's the way to go. Collaborations ziingie.
Sababu sisi ni East Africa, you know what I'm saying? Hakuna history ya TZ, Uganda, whatever. Ugandans are not even complaining. To distribute mziki, to maintain sound yetu, tusaidie wasanii ambao wako underground hapa, wao ndo the next. Na tukikosa the next, basi hata hao ambao wanaimba saizi hawatakuwa wanafanya anything. Ndio ile rekodi ya kwanza leo.